Today I have the title, Being Born Again and the Cross.
Mada ya ujumbe wa leo ni kuzaliwa mara ya pili na msalaba.
On this 25th anniversary of our church's founding, we give thanks to God, the Father, for sending Reverend Myung Lee to our main church, for leading us through the various events, and for granting us great grace, happiness, and abundant fruit.
Katika sherehe za anniversary miaka 25 tangu kuanzishwa kwa kanisa letu, tunamshukuru Mungu Baba kwa kutuma mchungaji Myung Lee kwenye kanisa letu hapa, akatuongoza katika hafla mbalimbali za sherehe hizo, na kisha Mungu amemwaga neema yake kubwa, furaha yake mingi na matunda tele. Basi tumshukuru Baba Mungu kwa makofi.
In particular, through the pastor's seminar on Saturday and the healing service on the anniversary Sunday, we were able to give even greater thanks to God as we witnessed many people experience the power of God, receive healing, and obtain answers.
Sana sana kupitia semina ya wachungaji Jumamosi na ibada ya uponyaji katika Jumapili ya anniversary, tulikuwa na uwezo wa kushuhudia na kutoa shukrani mingi kwa Mungu wetu, kwa vile tulishuhudia wengi walipokea nguvu za Mungu, wakapokea uponyaji na wakapokea majibu.
Our Nairobi Manmin Church must cherish and develop the grace we received through the anniversary events, so that we will now beautifully accomplish the construction of the sanctuary and run vigorously toward the Africa mission, becoming a church in which the authority of the Word and the power of the Holy Spirit are explosively revealed.
Basi imetupasa kanisa letu Nairobi Manmin tuweze kudhamini sana na kuendeleza neema hiyo tuliyopokea kupitia sherehe za anniversary, ndio kwamba kwa sasa kwa umaridadi na kwa uzuri tutimize ujenzi wa hekalu na tukaze mwendo kwa bidii sana tukielekea kutimiza huduma ya Afrika nzima. Tufanyike kanisa ambapo mamlaka ya neno la Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu zitalipuka kwa nguvu zaidi.
Today, with the title Being Born Again and the Cross, I will share grace with you.
Basi leo hii nitashiriki neema nanyi katika mahubiri ya mada ya kuzaliwa mara ya pili na msalaba.
At a confectionery academy, one must learn the skills of making pastries or bread. At a driving school, one must learn to drive. At a computer academy, one learns programming and how to use computers. Then, what should we learn in the church?
Kama ni kwenye chuo cha utengenezaji wa vitafunio vitamu, pale inabidi mtu asome jinsi ya kutengeneza vitafunio vya kuokwa kama vile keki ndogo ndogo na mikate. Na kama ni shule ya madereva ya kuendesha gari, inabidi pale mtu asome jinsi ya kuendesha gari. Na kama ni chuo cha kompyuta, pale inabidi mtu asome jinsi ya kufanya uandishi wa programu ya kuelekeza kompyuta na jinsi ya kutumia kompyuta. Na swali ni, ndani ya kanisa nayo imetupasa tusome nini?
There is a book titled, Are You a Churchgoer or a Born-Again Person? In it, the following words are written.
Kwenye kitabu ambacho kinaitwa ama kina mada yake ni kama swali ya kuuliza, je, uko mtu wa kutalii muenda tu kanisani ama uko mtu aliyezaliwa mara ya pili? Na katika kitabu kile kimeandika maneno yafuatayo.
What have you sought and obtained in the church all this time? Examine your life of faith. Have you believed in Jesus for 10 years, for 20 years, or for your entire life? Yet still have no clear perception of whether you are born again or not. And though your character and lifestyle have not changed, are you firmly believing I am a born again person?
Sehemu fulani kwenye kitabu kile kinauliza, Yote ambayo umetafuta na yote ambayo umepata ndani ya kanisa siku hizo zote ni gani? Hebu chunguza maisha yako ya imani. Umekuwa ukimwamini Yesu kwa miaka 10, miaka 20 ama kwa maisha yako yote, na bado haujui vizuri kama umezaliwa mara ya pili ama haujazaliwa mara ya pili. Ama hata kama tabia yako, maisha yako haijabadilika, lakini bado kwa ujasiri unaweza sema ya kwamba nimezaliwa upya mara ya pili.
To understand today's message, we must look at the previous chapter, John chapter 2, to see the context.
Ndio kwamba uelewe ujumbe wa leo ambao unatoka kwenye sura ya 3 ya Yohana, inabidi kwanza tuangalie sura ya pili kabla ya hiyo, ndio kwamba tuelewe vizuri.
In chapter 2, Jesus begins his public ministry with the first sign of turning water into wine, and then Jesus performs many signs in Jerusalem.
Kwenye sura ya pili Yesu anaanza huduma yake hadharani kwa ishara, muujiza wa kwanza wa kugeuza maji kuwa divai, na kisha Yesu anatenda ishara mingi ndani ya Yerusalemu.
John chapter 2 verse 23 says, "Now while he was in Jerusalem at the Passover festival, many people saw the signs he was performing and believed in his name."
Yohana sura ya pili mstari wa 23 inasema, hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya.
But it says that Jesus did not entrust himself to those who believed because of the signs.
Lakini inasema kwamba Yesu hakujiaminisha kwa wale ambao waliamini kwa sababu ya kuona ishara.
John chapter 2 verse 24 says, "But Jesus would not entrust himself to them, for he knew all people."
Yohana 2:24 inasema, lakini Yesu hakujiaminisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Why was this so? It would seem good that people believed in Jesus after seeing the signs. So, why was Jesus not pleased with this?
Kwa nini hivyo? Kwa sababu kawaida vile tunajua itakuwa ni vyema kama watu wataona miujiza ambayo Yesu alifanya na kisha wamwamini kwa sababu ya miujiza hiyo. Na kwa nini Yesu hapendezwi na jambo hili?
The reason is that when Jesus performed signs, people enjoyed them as amazing spectacles, but they had no true interest in Jesus himself, who performed the signs. Jesus knew that their faith was not genuine faith, and therefore did not entrust himself to them.
Sababu ni wakati Yesu alionyesha ishara hizi, watu walizifurahia tu kama matukio au maonyesho ya kushangaza na ya kupendeza, lakini hawakuamini huyu Yesu mwenyewe aliyetenda miujiza ile na ishara zile. Na Yesu alishajua ya kwamba imani yao haikuwa imani ya kweli, ilikuwa ni imani bandia. Ndio maana hakujiaminisha kwao hata kama waliamini kwa kuona ishara.
In the midst of this, fortunately, although it was just one person, Nicodemus came to meet Jesus at night.
Na katika hali hiyo, bahati mzuri, hata kama ilikuwa ni mtu mmoja, Nikodemo akaja usiku kupatana na Yesu.
Jesus valued the actions of Nicodemus when he met him for the first time. And rather than explaining anything else, he explained what it means to be born again. Being born again is the important and occupies the most essential part of the life of faith.
Na Yesu alidhamini sana matendo ya Nikodemo wakati alipatana na yeye mara ya kwanza, na kisha Yesu badala ya kuelezea mambo mengine alimwelezea Nikodemo Ina maana gani kusema kuzaliwa mara ya pili? Ni kwa sababu kuzaliwa mara ya pili ni ya muhimu sana, kipengele cha muhimu sana katika maisha ya imani.
Therefore, through today's passage, let us also examine how we can know whether we are born again, what we must do to be born again, and the blessings of being born again.
Basi kupitia andiko la leo, hebu na tuchunguze, tuhakiki, tutajua aje kama tumezaliwa mara ya pili ama hatujazaliwa mara ya pili, na tutafanya nini ama imetupasa tufanye nini ndio kwamba tuzaliwe mara ya pili, na ni baraka gani ziko katika kuzaliwa mara ya pili.
Firstly, let us examine what evidence shows whether we have been born again.
Hebu cha kwanza tuchunguze thibitisho gani litaonyesha ya kwamba tumezaliwa mara ya pili.
When we consider being born again in relation to God, it has three meanings. So a person who believes these three truths can be acknowledged as someone who is born again.
Tukalinganisha kuzaliwa mara ya pili na uhusiano kati yetu na Mungu, basi pale kuzaliwa mara ya pili kuna maana tatu, na kwa hivyo mtu atakayeamini ukweli huu mara tatu ataweza kutambuliwa kama mtu ambaye amezaliwa mara ya pili.
In today's passage, Nicodemus comes to Jesus at night, and he says the following.
Katika andiko la leo, Nikodemo anamkujia Yesu usiku na kisha anamwambia ifuatavyo.
Verse 2, Rabbi, we know that you are a teacher who has come from God, for no one could perform the signs you are doing if God were not with him.
Katika mstari wa pili anamwambia Yesu, Rabi, tunajua kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo wewe kama Mungu hayuko pamoja naye.
To Nicodemus, who came to him in this way, Jesus explains in detail about being born again, which enables one to see the kingdom of God.
Na kwake Nikodemo ambaye alikuja kwa Yesu kwa namna hii, Yesu anamwelezea kwa undani sana jinsi gani ya kuzaliwa mara ya pili na inamaanisha nini, na hiyo ndio itamwezesha ama yeyote yule kuona ufalme wa Mungu.
Verse 3 says, Jesus replied, "Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again."
Mstari wa tatu, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Jesus wanted Nicodemus not to stop at merely being moved by the signs he had seen, but to believe that Jesus, who performed those signs, is the Savior. Therefore, he said that in order to see the kingdom of God, one must be born again.
Yesu alitaka Nikodemo asikwamie pale tu pa kushangaa na kuguswa na miujiza ambayo alijionea, lakini alitaka zaidi ya hiyo amwamini ya kwamba Yesu aliyetenda miujiza hiyo, yeye ndiye Mwokozi. Kwa hivyo akasema, ndio kwamba uone ufalme wa Mungu, basi sharti uzaliwe mara ya pili.
In this anniversary Sunday healing service, we also witnessed many healings take place by God's power. However, we must not become like the spectators who gathered in Jerusalem during the Passover and merely watched the signs Jesus performed. Instead, we must be like Nicodemus, coming before Jesus and gaining assurance of being born again.
Katika Jumapili anniversary, sana sana ibada ya uponyaji, tulishuhudia uponyaji mingi sana iliyotendeka kwa nguvu za Mungu. Hata hivyo, imetupasa tusiwe kama watazamaji ambao walikusanyika katika mji wa Yerusalemu wakati wa Pasaka, watu wa kutazama tu miujiza ambayo Yesu alitenda. Badala yake tuwe kama Nikodemo aliyekuja kwa Yesu na akapata hakikisho la kuzaliwa mara ya pili.
Therefore, for our faith to mature, We must certainly address this matter of being born again. To become a person who will be caught up, it is not enough to simply be someone who attends church. One must truly be a person who is born again.
Kwa hivyo imani yetu inabidi ikomae na izidi kukomaa, na kusema kweli kweli jambo hili la kuzaliwa mara ya pili lazima tuishughulikie vizuri, ndio kwamba ufanyike mtu ambaye atanyakuliwa wakati wa unyakuzi. Kusema tu ya kwamba unakuja kanisani peke yake haitoshi, lazima uwe mtu ambaye kwa kweli kweli umezaliwa mara ya pili.
And then in verse 4, Nicodemus asked Jesus a question. How can someone be born when they are old? Surely they cannot enter a second time into their mother's womb to be born.
Kisha kwenye mstari wa 4 Nikodemo anamuuliza Yesu swali, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe.
Why didn't Nicodemus ask Jesus such an absurd question, like a little child?
Kwa nini Nikodemo akauliza Yesu swali la upuzi lisilofaa kabisa, swali kama la mtoto mdogo?
The word to be born again here is the Greek word anothen. It has two meanings. One is again, and the other is from above.
Na neno hapa kuzaliwa mara ya pili, tafsiri yake Kigiriki ni kusema anothen, na iko na maana mbili. Maana ya kwanza ni tena, na maana ya pili ni kutoka juu.
Nicodemus interpreted the meaning of being born again only as again. To avoid asking foolish questions like Nicodemus, we must correctly understand the meaning of the being born again.
Basi tazama, Nikodemo alitafsiri maana ya kuzaliwa mara ya pili vibaya kwa upande mmoja tu, ile ya kusema kuzaliwa tena. Basi ndio kwamba tujiepushe na kuuliza maswali ya upuzi hivi kama Nikodemo, nasi imetubidi tuelewe vizuri kabisa maana ya kuzaliwa mara ya pili.
The deeper and more essential meaning of anothen is from above. Therefore, being born again does not mean a repeated physical birth, but rather a new spiritual birth that comes from above. That is from God.
Nimesema maana mbili ya kuzaliwa mara ya pili, ya kwanza ni tena na ya pili ni kutoka juu. Maana ya ndani sana na ya muhimu sana ya anothen ambayo ni kuzaliwa mara ya pili ni ile kusema kutoka juu. Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili haimaanishi kimwili kuzaliwa tena, bali inamaanisha kuzaliwa upya kiroho, roho ambayo inatoka juu na inatoka kwa Mungu.
Jesus uses the entire section of today's passage, John chapter 3, verse 1 to 21, to explain to Nicodemus what it means to be born again. And this is summarized in one verse. It is John chapter 3, verse 16.
Yesu anatumia andiko la leo lote, yani kuanzia Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka 21, maneno yale yote anatumia kuelezea Nikodemo ina maana gani kusema kuzaliwa mara ya pili, na muktasari wake utapata kwenye mstari mmoja tu ambayo ni Yohana 3:16.
Let us all read John chapter 3 verse 16 together.
Hebu na tusome Yohana 3:16 kwa pamoja.
For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him
shall not perish but have eternal life. Amen.
The first secret of being born again revealed in John chapter 3 verse 16 is that being born again begins with the love of God. It says, for God so loved the world.
Siri ya kwanza iliyoko katika kuzaliwa mara ya pili ambayo imefichuliwa kwenye Yohana 3:16 ni kusema ya kwamba kuzaliwa mara ya pili huanza na upendo wa Mungu, na ndio maana ikasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
The question is, are you grateful and moved by God's love, the very starting point and source of being born again? This becomes an important measure in determining whether you are born again.
Basi swali hapa ni je, unashukuru na unaguswa na upendo wa Mungu ambao ndio chanzo na mwanzo wa kuzaliwa mara ya pili? Basi hiyo ndio kipimo cha muhimu sana cha kuamua na cha kutambua kama kweli umezaliwa mara ya pili.
That is why last Friday at the church's anniversary Eve Friday service, I preached about King Solomon and the Shulamite woman. Since many members could not attend the Friday service, I will mention that part again today.
Ndio maana Ijumaa iliyopita katika ibada ya Ijumaa ya kukaribisha anniversary nilihubiri kuhusu Mfalme Solomoni na mwanamke Mshulami, lakini kwa sababu washirika wengi hawangeweza kuhudhuria ibada hiyo ya Ijumaa, ningependa nitaje tena sehemu hiyo siku ya leo.
The Shulamite woman in the Songs of Songs was loved by King Solomon. She was of humble status, working in a rural vineyard, and had no qualifications to become the king's wife.
Huyu mwanamke Mshulami katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora alipendwa sana na Mfalme Solomoni. Hata hivyo alikuwa mwanamke wa chini sana, mwanamke aliyefanya kazi kwenye shamba la mizabibu kule mashambani. Hakuhitimu kwa namna yoyote kuitwa mke wa mfalme.
Nevertheless, King Solomon was not ashamed of her dark skin. Instead, he praised it as beautiful and said that he loved not her appearance or status, but her very self.
Hata hivyo Mfalme Solomoni hakuaibika na ngozi yake nyeusi, badala yake alisifu urembo wake na akasema ya kwamba hampendi kwa sababu ya kuonekana kwake ama cheo chake, lakini anampenda yeye mwenyewe jinsi alivyo.
The Shulamite woman says confidently in Song of Songs chapter 1, verse 5, O daughters of Jerusalem, I am dark but lovely. Who are the daughters of Jerusalem?
Katika Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 5, huyu mwanamke Mshulami anasema kwa ujasiri sana, mimi ni mweusi, mweusi kabisa, lakini napendeza, enyi binti za Yerusalemu. Hapo akisema binti za Yerusalemu anamaanisha kina nani?
Daughter of Jerusalem refers to refined city women.
Hapa binti za Yerusalemu inarejelea wanawake wa mjini wenye ustaarabu.
The Shulamite woman was a rural woman working under the scorching sun. Her skin darkened. Meanwhile, the women of Jerusalem would have had fair faces and smooth skin. Yet the Shulamite woman still says, I am dark but lovely.
Huyu mwanamke Mshulami alikuwa mwanamke wa mashambani kule, na alikuwa anafanya kazi kwa bidii chini ya jua kali, na ndio maana ngozi yake ikageuka kuwa nyeusi. Lakini wanawake wa Yerusalemu walikuwa na nyuso nyeupe ya kupendeza na tena laini, lakini bado huyu mwanamke Mshulami anasema mimi ni mweusi, mweusi kabisa, lakini napendeza.
How could this woman say she is beautiful despite such shortcomings, without shame, without inferiority, and even declare, I am more beautiful?
Iliwezekana aje huyu mwanamke aseme ya kwamba yeye anapendeza licha ya upungufu wake, na bado tunaona akisema bila aibu na bila kujidharau, anatangaza akisema napendeza.
It is because despite her shortcomings, She was always loved with a sincere and unwavering love by Solomon.
Ni kwa sababu licha ya upungufu wake, yeye bado alipendwa upendo wa kweli, upendo usio yumba yumba na yule mfalme Solomoni.
God says to us that He loves us. He is saying, although you are dark, I love you.
Na vile vile ndivyo Mungu anatuambia ya kwamba anatupenda, anasema hata kama muko weusi na wapenda.
The theological term for this is justification.
Na lugha ya kithiolojia ya kurejelea hali hii ni ile ya kusema kuhesabiwa haki.
Though we are not righteous, God calls us righteous. Though we do not deserve love, He loves us. Therefore, since we receive the love of God, who is greater than Solomon? In any situation, we must declare, though I am dark, though I have many shortcomings, I am beautiful and I am loved by God.
Kuhesabiwa haki pale inamaanisha hata kama hatuko wenye haki, Mungu anatuhesabu, anatuita wenye haki. Hata kama hatustahili upendo, yeye Mungu bado anatupenda. Kwa hivyo sisi ambao tumepokea upendo huu wa Mungu, upendo ambao ni mkubwa kuliko wa Solomoni, katika hali yoyote imetupasa na sisi pia tutangaze, hata kama niko mweusi, hata kama nina mapungufu mengi, napendeza, kwa maana Mungu ananipenda.
Hallelujah.
Amen.
The second secret of being born again found in John chapter 3 verse 16 is that the pathway to being born again is the cross of Christ. He gave his only begotten Son, refers to the cross.
Siri ya pili katika kuzaliwa mara ya pili ambayo inapatikana kwenye Yohana 3:16 ni ile kusema ya kwamba hiyo ndiyo njia ya kuzaliwa upya mara ya pili, njia ni msalaba wa Kristo. Ndio maana inasema hata kamtoa mwanawe pekee, inarejelea msalaba.
Therefore, to know whether I am born again, I must examine whether I truly believe that it is through the Lord's death on the cross that I could be born again.
Kwa hivyo kujua kama umezaliwa mara ya pili ama haujazaliwa mara ya pili, unafaa na imekulazimu uchunguze kama kweli unaamini ya kwamba kupitia kifo cha Bwana msalabani umeweza kuzaliwa mara ya pili.
Originally, the cross was a horrific execution device. God used this instrument to save us, giving Jesus to be nailed on the cross. Through this method, God granted salvation.
Kiasili msalaba ilikuwa ni kama kifaa cha kuonyesha hukumu ya kifo ya kutisha. Kwa hivyo msalaba ilikuwa ni alama ya vitisho, lakini Mungu akatumia kifaa hiki kutuokoa sisi, na pale ndipo Yesu alipiguliwa misumari msalabani, na kupitia mbinu hiyo Mungu akatupa wokovu.
Thus, the dreadful cross became something we hang on our necks or display on our walls, a means of grace, because the cross became the pathway to being born again. When we believe that this cross and nothing else is the pathway to be born again, we can be acknowledged as someone who is born again.
Na kwa hivyo msalaba huu ambao ulikuwa ni alama ya vitisho ya kuogofya, sasa ilifanyika kuwa kitu ambacho leo hii watu wananing'iniza kwenye shingo ama kuweka ukutani, yani kawa ni kama njia ya neema, kwa sababu msalaba umefanyika barabara ambapo tunapitia tupate kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo unapoamini ya kwamba msalaba huu na hakuna kingine, ni msalaba pekee ndio njia ya kuzaliwa upya mara ya pili, basi pale utatambua umefanyika mtu aliyezaliwa mara ya pili.
The third secret of being born again in John chapter 3 verse 16 is that the result of being born again is eternal life. It says that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Siri ya tatu iliyopatikana kwenye kuzaliwa mara ya pili kwenye Yohana 3:16 ni matokeo ya kuzaliwa mara ya pili. Na matokeo ya kuzaliwa mara ya pili ni uzima wa milele. Ndio maana ikasema ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
And therefore, to know whether I am born again, I must ask, do I truly believe that as a result of being born again, I have received eternal life?
Basi pale ndio kwamba ujue kama umezaliwa mara ya pili, unafaa ujiulize swali, kweli kweli naamini ya kwamba matokeo ya kuzaliwa mara ya pili ni kwamba nimepokea uzima wa milele?
The eternal life mentioned here is not merely endless time. It refers to an intimate and everlasting life relations with God, in which God's life and vitality appear in our daily living.
Na uzima wa milele uliotajwa hapa haimaanishi katika tafsiri ya wakati ya kusema milele ya wakati ambayo haina mwisho, haimaanishi hivyo. Badala yake inamaanisha uhusiano wa karibu sana, uhusiano wa milele kati yako wewe na Mungu, ambamo uzima wa Mungu na nguvu za Mungu zinatokezea katika siku zote za maisha yako.
Eternal life is not a visa used only when we die and go to heaven. It is not something stored in a drawer until it is needed at the airport. A person who has received eternal life through being born again has peace even not while living in this world. Even when wronged, slandered, or suffering through sickness, there is peace in the heart. This is the fruit of being born again.
Uzima wa milele si visa ambayo tunahitaji tu wakati tumekufa ndio sasa tuende nayo mbinguni, na si kitu ambacho utaweka kwenye kabati lako hadi wakati ambapo utahitaji ukienda kupanda ndege. Mtu ambaye amepokea uzima wa milele kupitia kuzaliwa mara ya pili ni mtu ambaye ako na amani si tu kule mbinguni, hata anapoishi huku duniani. Ni mtu ambaye hata akikosewa, asengenywe, atusiwe, ateseke kupitia magonjwa, amani itazidi kubaki ndani ya moyo wake, na hilo ndilo tunda la kuzaliwa mara ya pili. Amen.
Give the Lord can. Then, do you have a visa to heaven?
Je, uko na visa ya kuelekea mbinguni?
It is like to the born again. Being born again.
Visa yetu ni kama kuzaliwa mara ya pili.
Being born again is the visa to heaven.
Ndio visa ya kwenda mbinguni.
Jesus revealed these three secrets of being born again to Nicodemus, who came to him. You understand these three well, correct?
Basi Yesu alifunua siri hizi tatu za kuzaliwa mara ya pili kwa Nikodemo aliyekuja kwake. Sasa vile nimeelezea siri hizo tatu, umezielewa vizuri?
What are they?
Ni gani hizo basi?
What are they, the three things, three secrets?
Siri hizo tatu ni gani?
First, the source of being born again is God's love. This is the route through which we became born again.
Ya kwanza nimesema chanzo cha kuzaliwa mara ya pili ni upendo wa Mungu, na ndio mzizi ambao kwalo tumezaliwa mara ya pili.
Second, the pathway to being born again is the cross of Christ. Through this method, we became born again.
Siri ya pili nimesema njia na barabara ya kuzaliwa mara ya pili ni msalaba wa Kristo. Ni kupitia mbinu hiyo ndipo tumezaliwa mara ya pili.
Third, the result of being born again is eternal life.
Na siri ya tatu nimesema matokeo ya kuzaliwa mara ya pili ni uzima wa milele.
If these three are believed, we can say that the person is born again.
Na kama utaamini matatu haya, ndipo tutasema wewe ni mtu umezaliwa mara ya pili.
But I know that many times I think him or her only several times attend some church in a year, but he said that I'm born again, I'm born again.
Kuna mtu namjua na namuona vizuri, anashiriki ibada mara chache kwa mwaka, lakini ana ujasiri wa kusema nimezaliwa upya mara ya pili.
But Jesus explained about being born again to Nicodemus like these three things.
Lakini Yesu naye ameelezea Nikodemo maana ya kuzaliwa mara ya pili kwa siri hizi tatu.
Secondly, then what must we do on our part in order to obtain being born again?
Basi kipengele cha pili, imetupasa tufanye nini sisi sasa ndio kwamba tuweze kupata hiyo kusema ya kwamba tumezaliwa mara ya pili?
First, we must have a longing for being born again, a longing to know Jesus Christ. This is the beginning of being born again.
Kitu cha kwanza, unafaa kuwa na tamanio la kuzaliwa mara ya pili. Unafaa utamani kumjua Yesu Kristo, kwa sababu hiyo ndiyo mwanzo wa kuzaliwa mara ya pili.
If you believe for 10 years, will you automatically understand being born again? No, this is not so. Then, if you believe for 20 years, will being born again naturally become yours? This is also not so.
Kusema ya kwamba umeamini kwa miaka 10, hiyo ndio itafanya automatically uelewe ya kwamba umezaliwa mara ya pili? Hapana. Pengine 10 ni kidogo. Tukisema umeamini miaka 20 sasa, hiyo ndio itasema ya kwamba kikawaida sasa umezaliwa mara ya pili? Bado hapana.
Verse 1 says, now there was a Pharisee, a man named Nicodemus, who was a member of the Jewish ruling council.
Mstari wa kwanza andiko la leo linasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Nicodemus was a leader of the Jews, a Pharisee, and a member of the Sanhedrin Council. If it became known that he was showing interest in Jesus, it could negatively affect his reputation and position.
Na kwa vile Nikodemo alikuwa kiongozi wa Wayahudi na alikuwa Mfarisayo na alikuwa mshiriki wa baraza la Sanhedrini, basi kama ingetambuliwa ya kwamba huyu Nikodemo anatafuta tafuta Yesu ama anapenda sana kujua mambo ya Yesu, hiyo pekee ingeathiri vibaya sifa yake na cheo chake.
But Nicodemus had such a strong desire to see Jesus and such a longing for the truth that he avoided people's eyes and came to the Lord even at night.
Lakini Nikodemo alikuwa na hamu nzito sana ya kumwona huyu Yesu, na alikuwa na hamu nzito sana kuelekea ukweli, kiasi ya kwamba ilibidi ajifiche watu wasimuone, angalau tu aweze kupatana na Bwana hata kama ni usiku.
Do you have this thirst? Because Nicodemus had this longing to know the Lord, the two foundations of the Christian faith, being born again and the cross, were firmly established in him. And he became a hidden disciple who cared for the body of Jesus to the end after the crucifixion.
Nauliza, je, uko na kiu kama hii ya Nikodemo? Ni kwa sababu Nikodemo yeye alikuwa na tamanio nzito ya kumjua Bwana na misingi miwili ya imani ya Ukristo, yani kuzaliwa mara ya pili na msalaba, ilikuwa imedhibitika kabisa ndani yake, na hiyo ikamfanya awe mwanafunzi aliyejificha na aliyejali sana mwili wa Yesu hadi mwisho aliposulubishwa msalabani.
Likewise, I hope that you too will become believers who hold this two truth, being born again and the cross, in a balanced and well-organized way within your hearts.
Kwa namna ile ile natumai ya kwamba nanyi pia Mtafanyika waumini ambao watashikilia kweli hizi mbili, yani kuzaliwa mara ya pili na msalaba, na uishikilie kwa uwiano na kwa mpangilio mzuri ndani ya moyo wako.
For this, longing is necessary. You must keep asking yourselves, do I have this thirst for God? Am I setting aside time for fellowship with the Lord? Am I regularly reading the Word and longing for it to become sweet like honeycomb? Am I trying to throw away all the habits so that I may become more like Jesus?
Na ndio kwamba hayo yatimizike, tamanio lako ni la muhimu sana, tamanio lako, hamu yako. Na ndio maana pale unafaa ujiulize maswali kila wakati, kama vile kujiuliza, kweli kweli niko na kiu kuelekea Mungu? Na ujiulize, kweli huwa natenga muda wangu kivyangu niwe na ushirika na Bwana wangu? Ujiulize, kweli niko mtu ambaye kila wakati nasoma neno lake na natamani neno lake liwe tamu kama asali kwangu? Ujiulize, kweli niko mtu ambaye natupilia tabia za kale ndio kwamba nifanane na tabia za Yesu?
All these things are evidence of being born again. After experiencing signs and wonders, do not stop there. Like Nicodemus, long to meet Jesus Christ, long for God's love, for the grace of the cross, and for eternal life, which is the fruit of being born again.
Basi ukatimiza hayo yote ambayo utakuwa umejiuliza, basi hayo ndio thibitisho la kuonyesha kwa kweli umezaliwa mara ya pili. Na baada ya kushuhudia miujiza na ishara na baraka, haufai kumalizia tu pale. Uwe kama Nikodemo, tamani kupatana na Yesu Kristo, tamani upendo wa Mungu, tamani neema ya msalaba, tamani uzima wa milele ambayo ndio tunda la kuzaliwa mara ya pili. Amen.
Amen, amen, amen. Second, to experience being born again, our spiritual eyes must be opened in order to understand it.
Ya pili ndio kwamba uweze kushuhudia kwamba umezaliwa mara ya pili, macho yako ya kiroho lazima yafunguliwe, ndio kwamba uweze kuelewa vizuri kuzaliwa mara ya pili.
When Jesus emphasized the importance of being born again to Nicodemus, Nicodemus asked the childish question in verse 4, how can someone be born when they are old? Surely they cannot enter a second time into the mother's womb to be born again.
Wakati Yesu alisisitiza umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili kwa Nikodemo, ndipo Nikodemo akauliza swali la utoto kwenye mstari wa 4 akisema, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe.
Jesus answered him. Oh, let us read it together, verse 5 and 6.
Na Yesu akamjibu kwenye mstari wa 5 na 6, hebu tusome pamoja.
Okay, go.
Very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit. Flesh gives birth to flesh, but the Spirit gives birth to spirit. Amen.
Amen. Rebuking Nicodemus, he said this: no matter how intelligent you are, no matter that you are a scholar of the law, a leader of the Jews, and hold a high position, unless your spiritual eyes are opened, you cannot understand the secret of being born again.
Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa akimkemea Nikodemo akimwambia, haijalishi uko mwerevu namna gani, haijalishi uko msomi wa sheria namna gani, haijalishi wewe ni kiongozi wa Wayahudi, haijalishi uko na cheo kubwa namna gani, bora tu macho yako ya kiroho hayajafunguliwa, hauwezi elewa siri hii ya kuzaliwa mara ya pili.
Buddhism, Islam, and other religions have nothing like being born again. Only Christianity has this.
This is not merely religion. It is a matter of life, a matter of eternal life. If your spiritual eyes are not opened, no matter how long you attend church, it is of no use.
Katika dini za Wabudha na Waislamu na dini zingine hakuna kitu chochote kinaitwa kama kuzaliwa mara ya pili ama kuokoka ama kuzaliwa upya. Ni katika Ukristo pekee ndio utasikia kuzaliwa mara ya pili, kuokoka, kuzaliwa upya. Na hii kuzaliwa upya mara ya pili si mambo tu ya dini, inahusiana na uzima na ni uzima wa milele. Kwa hivyo kama macho yako ya kiroho hayajafunguliwa, haijalishi umeenda kanisa muda gani mrefu, ile kwenda kanisa yote ni bure.
You have experienced this when evangelizing, haven't you? Some people insist, show me God. Or others say, show me heaven. If you show me, I will believe. Then you can simply say one thing. If your spiritual eyes are open, I will show you. God is a spirit, and heaven is a spiritual realm. What can be shown to someone whose spiritual eyes are closed? What can you show to someone whose eyes are shut?
Najua mshashuhudia jambo kama hili wakati mnafanya uinjilisti. Unapatana na mtu, unajaribu kumwelezea kuhusu Mungu na yeye anakuambia nionyeshe huyo Mungu, nataka nimuone. Ama kwambie nionyeshe mbingu nione hivi kwa macho, nionyeshe ndio nitaamini. Basi pale jibu ni rahisi, unaweza wapee moja tu ya kuambia kama macho yako ya kiroho yatafunguliwa nitakuonyesha na utaona, kwa sababu Mungu ni roho na mbingu ni ulimwengu wa kiroho. Basi kama utamwonyesha na macho yake ya kiroho yamefungwa, ataona namna gani? Utawezaje kuonyesha mtu ambaye ni kipofu kiroho? Utamwonyesha nini na amefunga macho yake ya kiroho?
Human beings have three kinds of eyes. First is eye of knowledge. If you have a Hebrew Bible, the black part is letters and the white part is paper. You cannot read anything. You read the Hebrew Bible, your knowledge eye must be opened by studying Hebrew.
Binadamu tuko na macho aina tatu. Ya kwanza ni macho ya maarifa. Kwa mfano, tuseme kwa sasa upewe Biblia ya Kihibrania, imeandikwa na lugha ya Kihibrania. Kwako wewe ambaye hauelewi Kihibrania, utaona tu karatasi na vitu vyeusi. Vitu vyeusi utasema ni maandishi na sehemu nyeupe utasema ni karatasi. Tosha, hauwezi taja yoyote zaidi ya hiyo. Lakini ndio kwamba usome Biblia ya Kihibrania, imekubidi uwe na macho ya maarifa, yani kumaanisha macho yako ya kusoma lugha ya Kihibrania na uielewe inafaa ifunguke wazi.
The second eye is the spiritual eye. The spiritual eye can see the spiritual world. And there is the physical eye. The spiritual eye can see the spiritual realm, but the physical eye cannot see God.
Na kisha jicho la pili ni jicho la kiroho, na jicho la kiroho linaweza ona ulimwengu wa kiroho. Na ya tatu ni jicho la kawaida la kimwili. Jicho la kiroho linaweza ona ulimwengu wa kiroho, lakini jicho la kimwili haliwezi kumuona Mungu.
The Apostle Paul, who understood this principle well, prayed for the believers in Ephesians chapter 1 verse 18. I pray that the eyes of your heart may be enlightened, in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in his holy people.
Mtume Paulo alielewa kanuni hii vizuri sana, aliombea waumini wake kwenye Waefeso 1:18 akisema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
When the eyes of our hearts are enlightened, we come to know that hope overflows, our inheritance becomes rich, and the mighty power of the Holy Spirit is revealed.
Wakati macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru na yanafunguka, pale ndipo tunafika kujua jinsi gani tumaini linazidi kumiminika ndani yetu, na pale ndipo tunajua urithi wetu umefanyika kuwa utajiri wetu, na ya kwamba nguvu za ajabu za Roho Mtakatifu zimefunuliwa wazi.
Third, to experience being born again, we must experience the cross, the core of the gospel, through worship.
Na ya tatu ndio kwamba tushuhudie kuzaliwa mara ya pili. Imetupasa tushuhudie msalaba, msalaba ambayo ndio kiini cha Injili, na tuishuhudie kupitia ibada zetu.
And there is a recently published book related to AI titled The Extinction of Experience. The title sounded strange, so I became curious about these contents. It explains that in this age where digital technology has developed so much, even when people travel, they do not go to experience but to take photos, so they can upload them on social media and receive likes.
Majuzi kuna kitabu ambacho kimechapishwa kinahusiana na AI na mada yake Kiingereza ni Extinction of Experience, kutoweka kwa experience ama uzoefu. Mada hii ilikaa kana kwamba si cha kawaida, na ndio maana nikataka sana kujua na imebeba nini, na nikatambua imebeba ile kusema ya kwamba katika enzi hii pale ambapo teknolojia ya kidijitali imezidi kuendelea sana, hata kama watu wanasafiri hawataki ku experience mazingira na hili na hiki na kile hiki na kile, hapana. Wanamakinika sana na kuchukua chukua picha na picha wanaweka kwenye mtandao wa kijamii, ndio kwamba watu wazipende.
For teenagers, it is even worse. Human emotions, joy, anger, sorrow, pleasure, and the experience of our five senses all occur in the context of human interaction. But young people now simply sit in their rooms, immersed only in virtual worlds.
Kwa wanarika imekuwa mbaya hata zaidi. Hisia za binadamu kama vile furaha, hasira, huzuni, raha na experience za hisia zote tano za miili yetu ambazo zinafaa zitokezee kutokana na binadamu kuchangamana na binadamu. Hiyo ndio maisha ya kawaida. Lakini kwa wanarika na vijana siku hizi ni rahisi tu, wanakaa na kujifungia kwenye chumba chao na anazama kabisa kwenye ulimwengu bandia ya mtandao.
In human relations, we rejoice together, love each other, sometimes misunderstand each other, collide, and then reconcile. Through this, character grows. But in today's era, these things are disappearing. This is why the book is titled The Extinction of Experience.
Katika uhusiano wa kibinadamu pale utapata tunafurahiana, tunapendana, wakati mwingine hatuelewani, tunakwaruzana, ni kugongana na kisha tunarudiana. Kupitia haya yote tabia yetu inatengenezeka na inazidi kukua na kukomaa. Hiyo ndiyo maisha ya kawaida, lakini siku za leo, enzi za leo, experience hizi zote zinapotea. Ndio maana kitabu kile kikaitwa Kutoweka kwa Experience ama Uzoefu.
When you open the first page of the book, it is blank with only half a line at the top containing a quote by T.S. Eliot, a very famous poet, Eliot, who said, "We had the experience but missed the meaning."
Unapofungua ukurasa wa kwanza wa kitabu hiki, ukurasa ule wa kwanza ni tupu kabisa, kina chochote ila nusu ya laini moja tu pale juu, na ni nukuu ya mwanashairi mmoja anajulikana sana, anaitwa T.S. Eliot, ambayo inasema tulikuwa na experience, tulikuwa na uzoefu, lakini tulikosa maana yake.
You have come to worship, right?
So umekuja katika ibada.
You are experiencing worship.
So unashuhudia ibada.
But what is the meaning? You must never miss it. If you miss the meaning and simply say, I attended the worship today. What meaning does that worship have?
Lakini kuna maana ya ibada. Ile maana ya ibada ukakosa kuelewa, ukaikosa na ikupotee. Kukuja ibada na kusema nimekuja ibada itakuwa ya maana gani hata kama umefanya ibada?
More than anything else today, through worship you must experience the presence of God who loves you, and the meaning of the cross of the Lord who died for you must be impressed upon your heart. This becomes the strength that enables you to live through the week. If this is missing, if you had the worship experience but gained nothing through it, then worship becomes an extinction of experience.
Zaidi ya yoyote kabisa, siku ya leo kupitia ibada unafaa ushuhudie, uexperience uwepo wa Mungu anayekupenda na uexperience maana ya msalaba wa Bwana aliyekufa kwa ajili yako. Hii yote inafaa ibandikwe kabisa ndani ya moyo wako na ndio ifanyike nguvu kwako wiki hii nzima uishi kwa bidii. Lakini kama utafanya ibada na ukose hiyo, ndiyo umeshuhudia, umezoea ibada na katika ibada hakuna kitu ambacho umepata, basi ibada yako tunaweza sema kama kitabu hiki vile nasema, kutoweka kwa experience, hauna chochote.
Worship is experiencing the cross of the Lord, through which our hearts are restored before the love of God, who gave his only begotten Son for our souls, and through which our bodies are healed.
Ibada ni kushuhudia msalaba wa Bwana, na ibada, kupitia ibada mioyo yetu inarejeshwa mbele ya upendo wa Mungu aliyetoa mwanawe wa kipekee kwa ajili ya nafsi yetu, na kupitia ibada hiyo bado ndipo miili yetu inapata uponyaji.
The people in Jerusalem saw the signs Jesus performed, but had no interest in Jesus himself, who performed the signs. So Jesus did not entrust himself to them, but to Nicodemus, who longed to meet the one who performed the signs, the evidence that God was with him. Jesus gave his heart.
Tazama wale watu waliokuwa ndani ya Yerusalemu ndio waliona miujiza ambayo Yesu alitenda na walimakinika sana na miujiza. Hawakumakinika na huyu Yesu mwenyewe aliyetenda miujiza, na ndio maana Yesu hakujiaminisha kwao hata kama waliona miujiza. Lakini Nikodemo naye alikuwa tofauti. Yeye hakubakia tu kwa miujiza pekee. Zaidi ya miujiza alitamani huyo aliyetenda miujiza hiyo aliyoiona, na hiyo ni thibitisho ya kwamba Mungu alikuwa na huyo aliyetenda miujiza, na ndio maana Yesu alimpa Nikodemo moyo wake.
Beloved church members, like Nicodemus, long for being born again, so then you become those whom Jesus looks upon with interest. May the eyes of your hearts be enlightened so that you experience the spiritual realm, and may you pursue the grace of Christ, the ultimate essence of the Christian faith.
Basi waumini wapendwa, kama vile tu Nikodemo, naomba mtamani kuzaliwa mara ya pili ya kweli, ndio kwamba mufanyike wale ambao Yesu atamakinika nanyi sana anapowatazama. Na naomba ya kwamba macho yenu ya mioyo yenu itiwe nuru na ifunguke wazi, ndio kwamba nawe pia ushuhudie ulimwengu wa kiroho. Na naomba kwa kufanya hivyo, fuata sana neema ya msalaba ambayo ndio kiini asili ya imani ya Ukristo.
Thirdly,
Ya tatu,
the grace and power of being born again and of the cross must actually appear in our lives.
Ya tatu ni kwamba neema na nguvu ya kuzaliwa mara ya pili pamoja na msalaba wa Bwana, kusema kweli kweli, lazima itokezee na ionekane katika maisha yetu.
What is the core of Christianity? First, that human beings must be born again. A person is not truly alive simply Because the body is alive, our spirit must live. Second, this becomes possible through the cross.
Nauliza, kiini kabisa cha muhimu zaidi katika Ukristo ni gani? Ya kwanza ni binadamu lazima wazaliwe mara ya pili. Mtu ambaye kusema kweli kweli ako hai, si kuwa hai kwa mwili pekee. Mtu ambaye kweli ako hai ni kumaanisha na roho yake pia lazima iwe hai. Hiyo ni ya maana ya kwanza. Ya pili ya maana ni yote hii inawezekana kupitia msalaba peke yake.
John chapter 3 verse 16 is the verse that comprehensively contains this truth. The verse we all know where is in one sentence, an explanation of the cross.
Yohana 3:16 ni mstari ambao umebeba kwa ukamilifu ukweli huu ambao nawaambia. Ni mstari ambao tunaujua vizuri sana, sentensi moja lakini imeelezea kuhusu msalaba.
We must be born again so that our spirit may live. And in order to experience the grace and power of the cross, we must look to the cross, which stands at the center of our faith. This means we must meditate on the cross. We must engrave the spiritual meaning contained in the cross.
Basi imetulazimu tuzaliwe mara ya pili, ndio kwamba roho zetu pia ziwe hai na ndio kwamba tuweze kushuhudia neema na nguvu za msalaba. Basi lazima tutazamie msalaba pekee ambayo ndio imesimama katikati ya maisha yetu ya imani. Na hiyo ni kumaanisha kwamba lazima tutafakari kwa undani kuhusu msalaba na lazima tubandike kabisa ndani yetu maana ya kiroho iliyobebwa ndani ya msalaba.
To meditate on the cross is to meditate on two things.
Na nikisema kutafakari juu ya msalaba inamaanisha kutafakari vitu viwili.
First, it is to meditate on the love of God contained in the cross. You must always look to the cross and meditate on God's love.
Ya kwanza ni kutafakari upendo wa Mungu uliobebwa ndani ya msalaba. Yaani ni kumaanisha lazima kila wakati unapotazama msalaba tafakari upendo wa Mungu.
In the first part of John chapter 3 verse 16 it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son." The phrase so loved in the original language means loved this much or loved to this extent.
Sehemu ya kwanza ya Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Pale inaposema aliupenda ulimwengu hata, lugha asili inamaanisha alipenda kiasi hiki, kiwango hiki.
God loved us to this extent that he allowed the cross of Jesus Christ.
Ni kumaanisha Mungu alitupenda kiasi ya kwamba alikubali msalaba wa Yesu Kristo.
First John chapter 4 verse 9 says, "This is how God shows his love among us. He sent his one and only Son into the world that we might live through him."
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 inasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili sisi tupate uzima kwa yeye.
We must meditate on such a verse often. What does this mean? What deep truth is contained here? Thinking on this, we must continually meditate on the cross because we do not know this love of God. Problems arise in our lives.
Basi mistari kama hiyo imetupasa tuitafakari si mara moja, mara kadhaa, ile kujiuliza na mstari huu vile inasema inamaanisha nini, imebeba ukweli gani ndani yake. Ukitafakari tafakari namna hii, basi haikosi utazidi kutafakari kuhusu msalaba. Lakini kwa sababu hatujui upendo huu wa Mungu, ndio maana shida na matatizo yanazidi kuinuka katika maisha yetu.
In one article, there was an explanation about obsessive jealousy in husband or wives. It said, this is not merely a stage of doubting one's spouse, but a self-defense mechanism arising from an extremely low self-esteem. It says, I am not worthy of being loved.
Kuna makala moja ambayo ilikuwa imeandikwa na pale ilikuwa inaelezea kuhusu wivu wa kupindukia kwa waume ama wake, na inasema ya kwamba wivu wa kupindukia haihusu tu ile mtu anashuku mwenzake, hapana, imepita hapo kiasi ya kwamba imekuwa kama self defense mechanism, mfumo wa kujilinda ama wa kujitetea, na inatokana na hali ya kutojiamini, ile ya kusema na mimi sistahili kupendwa, kumbe unajificha kujitetea.
Thoughts like, I was never loved since I was a child. I am not worthy of love. Nobody loves me. With such thoughts filling the mind, even after marriage, they think, my spouse can't possibly love me. It's only words. They cannot truly love me. And so they constantly doubt.
Mawazo kama vile kujiambia mimi sijawahi pendwa tangu niwe mtoto, mimi hata sistahili upendo, hakuna hata mtu ambaye ananipenda. Mawazo kama yale yakishajaa akili yako, hata iwe ni baada ya ndoa, mpenzi wako ama mwenzako anaweza kuambia nakupenda, lakini we utasema hiyo ni maneno tu, hawezi kuwa ananipenda, upendo wake haupo, ni maneno tu, hawezi nipenda, na unazidi kutia shaka tena na tena na tena.
You walk on the street and a man or woman passes by and your eyes briefly move, just naturally. Usually, people just move on. But if one is afflicted with this condition, why did you look at that man? Look at that woman? Do you know him? Do you know her? Why were you staring at her, him, when you only brushed past and glanced? This is obsessive jealousy.
Ndio maana unapotembea barabarani kisha mwanaume ama mwanamke akapita na macho yako kikawaida tu ikahama ikaenda kwake kwa muda mfupi na ikarudi, ni hali ya kawaida. Lakini mwenzako anaweza umizwa na ile kutazama tu kidogo, na kisha juu ameumizwa akuulize, kwa nini umemwangalia hivyo? Kwa nini unamjua? Kwa nini ulikuwa unamtazama hivyo? Na ulikuwa umemuona tu ile ya kawaida tu, macho kidogo na ikarudi. Hiyo ndio inaitwa wivu wa kupindukia.
Such words and actions come from the deep-rooted belief formed since childhood that I am unlovable.
Na maneno kama yale, matendo kama yale, si ambayo yametoka juu juu, yamejificha, yamekita mizizi kule ndani tangia utotoni mwako. Ile tu ya kusema tangia utotoni ya kwamba na mimi si mtu wa kupendwa, ndio imeleta hizi zote.
Also, most people do not experience full satisfaction. When it comes to love, this becomes inferiority. How can this love problem be solved?
Na watu wengi hata wapendwe namna gani hawatoshekangi, hawezi kutosheka kabisa, juu wanabaki tu ile kujidharau, kujidharau. Sasa shida hii ya upendo itatatuliwa namna gani?
There is a saying, a person who has been loved can also love. You do not need to worry thinking, I have never been loved since childhood. Why? Because by meditating on the cross, we encounter the love of God, who loved us so much that he gave his only begotten Son for us on the cross. Is there any greater love than this?
Kuna msemo ambao unasema yeye aliyependwa na anaweza penda pia, juu ameshuhudia upendo, lakini hauhitaji kuwa na wasiwasi wa kufikiria na mimi sijaipendwa tangu utotoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kwa kutafakari tu msalaba peke yake, pale utakumbana na upendo wa Mungu aliyetupenda sana kiasi ya kwamba akatoa mwanawe wa kipekee msalabani kwa ajili yetu. Na kama hiyo haujaweza kushuhudia na kuhisi, kwani upendo gani mkubwa zaidi ya hiyo ambayo unangojea kutafuta? Hakuna upendo mkubwa kama wa Yesu.
We are the people who have received the greatest love in this world.
Sisi ni wale
Because we have experienced such great love, we are people who possess the power of the love of the cross, able to share the love with others.
Sisi ni wale ambao tumepokea upendo huu mkubwa zaidi zaidi ya upendo wote duniani, na basi juu tumeshuhudia upendo mkubwa kama huo, na sisi pia tuko na uwezo wa kumiliki nguvu ya upendo wa msalaba, na tunaweza shiriki na wengine upendo huo pia.
The second meaning of the meditating on the cross is this: it is to meditate on the power contained in the cross.
Maana ya pili ya kutafakari juu ya msalaba ni hii, ni kutafakari nguvu zilizobebwa ndani ya msalaba.
We must meditate on the power that gives us the strength to live in this world. We live in a chaotic world where things like AI and artificial intelligence have emerged. Jobs are hard to find and life is difficult.
Lazima tutafakari nguvu ambazo zipo katika msalaba, na hizo nguvu ziwe nguvu yetu kuishi huku duniani. Na juu tunaishi katika dunia iliyochafuka, iliyopinduka, hata pale ambapo AI imetokezea na imebadilisha hali, kazi kupata ni ngumu, maisha yamekuwa magumu.
But today the cross provides the strength to live in this world.
Lakini leo hii msalaba unatupa nguvu ya kuishi katika dunia hii.
1 Corinthians chapter 1 verse 18 says, "For the message of the cross is foolish is to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God."
Ndio maana Wakorintho wa kwanza 1:18 ikasema, kwa sababu ujumbe wa msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
It is not enough to simply come and go from church. In today's world, we must experience the power of the cross.
Basi haitoshi ile kusema tu ni kukuja kanisani rudi nyumbani, kuja rudi, kuja rudi, haitoshi. Katika dunia ya sasa imebidi tushuhudie nguvu za msalaba.
Let us read it together. Romans chapter 8 verse 32.
Hebu na tusome pamoja Warumi sura ya 8 mstari wa 32.
Okay, let's go. We are he who did not spare his own son,
but gave him up for us all, how will he not also along with him graciously give us all things? Amen.
Amen. We do not worry about whether our prayers will be answered or not. Why would he not give us other things when he even gave us his son?
Basi hatufai kuwa na wasiwasi wa maombi yetu yatajibiwa ama hayatajibiwa. Hatufai kuwa na wasiwasi kama ule. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kama anaweza toa mwanawe wa kipekee kwa ajili yetu, ni nini hawezi kutupa?
And what does God want us to do through this? It is said that trials are blessings in disguise.
Na pale Mungu anataka afanye nini kupitia hali kama hii? Ni kwa sababu imesemekana majaribio ni kama baraka iliyojificha.
Illness and suffering are not themselves blessings, but through them we can draw nearer to God, help neighbors with greater love, and become people who can comfort the weak. This is why trials and hardships are called blessings that comes disguised.
Ndiyo, magonjwa na mateso yenyewe si baraka, Lakini kupitia hayo magonjwa na mateso inatukaribisha karibu na Mungu zaidi, na inatusaidia majirani wetu tuwapende kwa upendo mkubwa zaidi, na inatusaidia sisi tufanyike wale ambao tunaweza fariji wale ambao ni wadhaifu. Ndio maana majaribu na magumu yanaitwa baraka zilizokuja kwa namna ya kujificha katika majaribio.
The reason each day is so joyful, so delightful, and so full of gratitude is because we meditate on the cross. We must look to the cross. We must meditate on it. If we live looking only at this chaotic world, what will happen?
Sababu ya kusema kila siku ya maisha yetu ni ya furaha, ya kufurahisha na yenye shukran kubwa zaidi ni kwa sababu tunatafakari msalaba kila siku. Kwa hivyo lazima tutazamie msalaba kila wakati, lazima tuitafakari kwa undani zaidi, kwa sababu kama utabakia kutazama tu ulimwengu huu, dunia iliyo katika machafuko, nini kitakutendekea?
By looking to the cross, meditating on it, being moved by the love contained in it, and giving thanks to God for the power embedded in the cross, the Lord embraces insignificant people like us with His love, removes our deep inferiority, and even when difficulties and trials come, keeps us from collapsing. By meditating on the cross, we enables us to overcome everything.
Basi kwa kutazama msalaba na kuitafakari, pale tutaguswa na upendo ulioko ndani ya msalaba, na tutashukuru Mungu kwa nguvu zilizobandikwa ndani ya msalaba, na Bwana atakumbatia hata na watu kama sisi ambao tumedharauliwa, atatukumbatia kwa upendo wake, ataondoa madharau ya ndani sana ya kujidharau ndani yetu. Ndio kwamba hata kama magumu na majaribu yatakuja, basi atatusimamisha, hatutawahi anguka. Kwa kutafakari msalaba atatuwezesha tushinde majaribu yote. Amen.
Conclusion.
Hebu nitamatishe.
There is a saying that this world operates according to two laws. Scientists like to formulate laws, and they say the world moved according to the laws of syntropy and entropy.
Kuna msemo ambao unasema ya kwamba dunia hii inazidi kufanya kazi kulingana na sheria mbili, na ujue wanasayansi wanapenda sana kutunga sheria mingi, na wanasema dunia vile inazidi kusonga, inasonga kulingana na sheria ya syntropy na sheria ya entropy.
These terms were popularized by Albert, who discovered vitamin C and won the Nobel Prize in Medicine in 1974. In the material world, the law of entropy applies. Order moves toward disorder. But in living organisms, the opposite law, syntropy, applies, in which disorder moves toward order.
Maneno haya syntropy na entropy ni maneno yaliyoenezwa na jamaa anaitwa Albert. Ni mtu ambaye alishinda zawadi ya Nobel ya madawa mwaka wa 1974 baada ya kutambua vitamin C wa kwanza. Na katika dunia hii vitu visivyo na uhai vinatawaliwa na sheria ya entropy ambayo inasema mpangilio na utaratibu husonga na kuelekea katika hali ya vurugu isiyodhibitika. Lakini kati ya vitu vilivyo na uhai, kinyume yake sheria ya syntropy ndio inafanya kazi ya kusema vurugu na hali isiyodhibitika huzidi kusonga na kuelekea katika mpangilio na utaratibu.
According to the law of entropy, the world will inevitably shake more and fall into great confusion as we approach the end times. But our church members can experience the law of grace, the law of Holy Spirit, and the law of syntropy being created, restored, renewed, and healed, and making continual progress.
Kulingana na sheria ya entropy, dunia hii itazidi kuchafuka, kutingizika na ianguke katika Mchanganyiko mkubwa zaidi. Hata kama ilianza na utaratibu, nyakati za mwisho itamaliza na mchafuko mzito kabisa. Lakini hata katika hali kama hiyo, washirika wa kanisa letu lazima tushuhudie sheria si ya entropy, sheria ya neema, sheria ya Roho Mtakatifu ambayo ndio sheria ya syntropy, kusema ya kwamba hata katika hali kama hiyo tutashuhudia tukiumbwa tena, tukirejeshwa, tukihuishwa upya, tukiponywa na tutazidi kusonga mbele.
Jesus revealed the three secrets of being born again to Nicodemus, who came to him. The source of being born again is the love of God. The pathway to being born again is the cross. And the result of being born again is eternal life.
Ndio maana Yesu akafichua siri tatu za kuzaliwa mara ya pili kwa Nikodemo ambaye alikuja kwake na akamwambia, ya kwanza, chanzo cha kuzaliwa mara ya pili ni upendo wa Mungu. Ya pili siri akamwambia, barabara ya kufikisha uzaliwe mara ya pili ni msalaba. Na ya tatu akamwambia, siri ya matokeo ya kuzaliwa mara ya pili ni uzima wa milele.
Unlike the people of Jerusalem who saw the signs Jesus performed, yet did not meet the one who performed them, may you be like Nicodemus, who longed to meet Jesus himself. May you have a longing for being born again. May the eyes of your heart be enlightened to experience the spiritual realm, and may you place Jesus Christ, our ultimate focus, and the love of the cross, our ultimate essence, and experience His power. I bless you in the name of the Lord.
Basi kinyume na watu wa Yerusalemu ambao walitazama tu miujiza ya Yesu, lakini hawakukuwa na tamanio la kupatana na huyo aliyekuwa akitenda miujiza, basi kinyume na yeye, tusiwe kama hao, tuwe kama huyu Nikodemo ambaye alitamani sana kupatana na Yesu mwenyewe, si miujiza yake pekee. Naomba tamanio hili la kuzaliwa mara ya pili liwe juu yenu, na muwe na macho ya kiroho ambayo yamefunguka, na mushuhudie mambo ya kiroho, na mufuate kabisa huyu Yesu Kristo ambaye ndio lengo letu la mwisho, na mufuate upendo wa msalaba ambaye ndio lengo letu la mwisho pia, na pale mshuhudie nguvu zake. Na wabariki katika jina la Bwana. Amen.
Amen.